John Okello, fundi nyumba na mpaka rangi aliyeacha alama kwenye mapinduzi ya Zanzibar. Watu wengi wanamfananisha na mkombozi wa Cuba, Che Guevara. Labda tofauti zao ni hatima za harakati walizofanya. Wakati Muargentina Che Guevara baada ya kusaidia mapinduzi ya serikali ya kidikteta ya Fulgencio Batista nchini Cuba, alipewa waziri mkuu nchini humo. John Okello yeye baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 akafukuzwa kwenye visiwa hivyo vya marashi ya karafuu. Kweli majaliwa si mapacha, mwenzie karamba waziri mkuu, yeye kafukuzwa. Aliyesema uwanja wa Manga si dawa ya chongo hakukosea. Zanzibar huru haikumtaka tena John Okello, Mganda aliyezaliwa huko Lango, Uganda mwaka 1937. Katika kuisaka elimu ya msingi alitembea kilomita nyingi kutoka nyumbani kwao mpaka shuleni kwao huko Aloi, umbali wa kilomita 72 kaskazini mashariki mwa mji wa Lira. Huyu ndiye John Gideon Okello aliyeungana na mhenga aliyesema avumaye baharini papa, wengine wapo. Huyu ni fundi nyumba aliyegeuka mwanamapinduzi wa Kiganda aliyeshiriki katika mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Mwandishi wa makala haya ni Noel Nguzo na msimuliaji wako ni mimi Ignas Magesa. Elimu yake baada ya shule ya msingi ina mushkeri, haionekani hata kwa darubini, lakini ujasiri wake unafahamika tangu aliposhiriki vita vya Mau Mau nchini Kenya, akiungana na wazalendo kuwapinga Waingereza. Wazazi wake walijua dini sana. Akiwa na umri wa miaka 2 tu akapewa ubatizo na kupewa jina la Gideoni. Akiwa na umri wa miaka 11 tu tayari alikuwa yatima kwa kuwapoteza wazazi wake wote wawili. Aliishi na ndugu zake akilelewa, lakini alipofikisha umri wa miaka 15 akatoroka nyumbani na kwenda kutafuta maisha sehemu mbalimbali za Afrika Mashariki. Vundo la kinyesi si maradhi ya papa. Okello akiwa Kenya alitiwa gerezani miaka 2 kwa kosa la ubakaji. Ila hata mimi ningeshangaa kama singekuwa na kesi ya namna hii, kwa sababu mke wake hakupata kujulikana. Sasa uzito ungepunguaje? Jiulize tu. Haya bwana. Ukimtafuta kwenye historia ya Zanzibar humkuti sawasawa, zaidi ya picha aliyobahatika kupigwa akiwa katika nafasi aliyopata kwa sababu ya kipaji chake cha kuongea. Jamaa alikuwa galagaja, mimi sijui, lakini alikuwa na Kiswahili kibovu. Mkwezi na mfyatu wa matofali huyu, simulizi yake ni ya kusisimua. Akiwa nchini Kenya alifanya kazi kama mtumishi wa nyumbani kwa Mhindi mmoja aliyeishi Soroti huko Kenya. Angekuwa anafanya kazi kwa sasa tungemuita houseboy au mkata majani ya ng'ombe. Baada ya kushindwana na Mhindi akaenda kufanya kazi kwenye mashamba ya pamba, lakini baadaye akafukuzwa baada ya kuitisha mgomo wa wakulima. Kweli huluka haina dawa. Yaani alitaka kuanzisha mapinduzi shambani. Tajiri akaona isiwe shida, akamtimua kwa kuhofia maslahi yake. Wakati wa vita vya Mau Mau aliaminika na kuheshimika sana kutokana na uwezo wake wa kuota na kutafsiri ndoto za matukio yaliyokuwa yanatokea kwenye mapigano. Aliingia Zanzibar mwaka 1958 kama polisi. Kituo chake cha kazi kikawa Pemba kabla ya kutema kazi na kujiunga na siasa. Hakuna kapaa isiyokuwa na usubi. Alikuwa mwenyekiti wa tawi wa chama cha ASP. Kulikuwa na uchaguzi mwaka 1963. Baada ya kutoridhishwa na matokeo ya uchaguzi huo, akaondoka Pemba na kwenda Unguja. Kumbe kupinga matokeo ya uchaguzi haikuanza leo aisee. Baada ya kuona hana mchongo wa kufanya apate mkate wa kila siku, mwanaume akajiajiri kama fundi mwashi. Wewe tu endelea kusubiri ajira ya kufunga tai kisa una digrii yako ya madesa. Kama hata wana mapinduzi washabeba sana matofali, wewe na siasa zako za mtandaoni, hata kazi ya ukonda hutaki. Hali ya hewa ya Zanzibar ilianza kuchafuka tangu kifo cha Sultani Halfa mwaka 1960. Sultani Halfa alitawala Zanzibar kwa takribani miaka 50 tangu mwaka 1911. Jemshidi akawa mfalme mpya. Chaguzi mbili za mwaka 1961 zilifanyika ila kuhakikisha vyama kuu vikiongozwa na ASP havishindi. Baada ya udanganyifu mkubwa, vyama hivyo vilishindwa kujipatia kura za kutosha. Uchaguzi ulioleta balaa ni wa mwaka 1963. Huu ulifanyika mwishoni mwishoni tu mwa mwaka 1963. Pia ulitoa ushindi kiduchu kwa muungano wa ZNP na ZPP. Majadiliano makali sana na maandamano yakaanza kuibuka.
John Okello akaanza kuibukia hapa katikati na kuasisi mapinduzi yaliyokuja kuiangusha serikali ya Mohamed Shamte aliyekabidhiwa Zanzibar na Waingereza kupitia kilichoitwa uchaguzi. Ni mapinduzi laini sana aliyoyaongoza, yakiwa yamesababisha vifo visivyozidi 25 kwa maeneo ya mjini na 200 kwa Zanzibar yote. Ile filamu ya Waitaliano iliyoonyesha mamia ya watu waliopigwa risasi ni uzushi endelevu tu wa wazungu kuonesha Afrika maisha yetu ni kuuana. Usiku wa manane mida ya wanga kama saa 7 hivi, Januari 12 mwaka 1964, Okello na kundi lake walikivamia kituo cha polisi Ziwani. Wanaume walikata waya uliozungushwa kama fensi na usisha wao Okello akiwa fundi nyumba. Hivyo kazi ya kukata waya ilikuwa sawa sawa na kumsukuma mlevi tu. Mambo yakaanza kwa hofu. Baadhi ya vijana waliokuwa nao wakakimbia kwa kuhofia usalama wao. Wimbo wa kuwazima haukeshi. Okello akabaki na kundi la watu kama 40 hivi toka wale mamia aliyokuwa nao mwanzo. Kwa ujasiri, Okello akamnyemelea askari mlinzi na kumpokonya bunduki yake kisha kumuua kwa singe. Bunduki hiyo ikawa silaha ya kwanza ya kisasa ya kikosi chake. Pele limempata mkunaji. Risasi ya kwanza tu kuipiga, wakavamia gala ya silaha na kuchukua bunduki nyingine. Utamu ukaanzia hapo. Baada ya hapo akavamia kambi ya Mtoni na kuchukua silaha kibao. Baada ya kumaliza balaa lake Mtoni, akaanza kuelekea Ziwani alfajiri. Kundi la vijana wa Umma Patch likamwongezea nguvu Okello. Kuanzia saa 12 asubuhi yalibaki maeneo machache sana kuguswa, likiwemo Malindi karibu na bandari, lakini mpaka saa 2:30 Malindi ikawa chini ya mapinduzi. Wengi wa wapiganaji waliokuwa katika kituo cha stesheni ya Malindi walikuwa ni wakuu wa polisi wa Kiingereza. Hii ndiyo sababu iliyofanya mapinduzi kutumia muda mwingi sana na mapambano katika kituo hiki kuliko kitu chochote. Baada ya kuiteka Malindi, wakauteka na uwanja wa ndege pamoja na mawasiliano ya kituo cha nje cha Cable and Wireless kilichokuwa nje ya jengo ambalo sasa imejengwa hoteli. Askari wa sultani wakaona isiwe tabu, wakamtonya bosi wao kwamba hali ni mbaya. Mzee, kuna watu wanapigwa utadhani wameibiwa wake zao. Sultani na familia yake wakatoroka kwenye boti itwayo Salama. Boti ikawapeleka kwenye boti nyingine iliyoitwa Sajidi Halfa na kuelekea Mombasa walikokataliwa kabla ya kurudi Dar es Salaam, ambapo Mwalimu Nyerere aliwapa hifadhi mpaka walipokamilisha taratibu za kwenda uhamishoni London, Uingereza. Baada ya mapinduzi, Okello kupitia redio alitangaza serikali jioni ya 12 Januari mwaka 1964 akimtaja Karume kuwa rais na kisha kusikika akimsisitiza popote alipo arudi haraka kuchukua nafasi yake. Wakati wote wa matangazo hayo alijiita Field Marshal. Fundi ujenzi Mwachilo kikabila alifukuzwa Zanzibar na kupelekwa Kenya. Jina lake la Okello lilimfanya Salim Rashidi kudhani jamani Mjaluo wa Kenya. Siku hiyo Okello akirejea kutoka Dar es Salaam kwa ndege, alikutana na mitutu ya bunduki ikimsubiri uwanja wa ndege. Baada ya ndege kutua Zanzibar, abiria wote waliamriwa kushuka, huku Okello akaambiwa abaki ndani ya ndege hiyo. Hakujua kama funua funua itamfunua uchawi. Ikapigwa simu kwa Oginga Odinga aliyekuwa makamu wa rais wa Kenya wakati huo kumtaarifu kuwa wamemrudisha jamaa wao. Rubani akaamriwa apindue ndege na safari ya kuelekea Kenya ianze. Baada ya kufukuzwa Zanzibar, maisha yake yalikuwa ya kubangaiza, hata kufikia hatua ya kusema aliyemfukuza Zanzibar kapokelewa vizuri Uingereza, lakini yeye ndugu zake wenyewe wamemfukuza. Wakosoaji wake wanasema, akiwemo mwandishi gwiji na mkongwe wa kimataifa Ahmed Rajabu, wanasema Okello hakuwa na alikuwa na nafasi duni isiyohesabika katika mapinduzi ya Zanzibar. Wanadai si yeye aliyeongoza mapinduzi hayo, isipokuwa makada 200 wa chama cha Afro Shirazi Party ndio walifanikisha mpango mzima wakiongozwa na Yusuf Hamidi. Wanaendelea kudai kuwa si yeye aliyepiga risasi ya mwanzo au ya mwisho, na hajulikani ni nani hasa, ingawa wanataja katika siku mbili tangu vuguvugu la mapinduzi lianze, ambayo ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 1964, wanaume waliokuwa wakiongoza misituni ni Aboud Jumbe, Thabit Kombo na baadaye Kwaleteini. Katika kumfuta kabisa, wanaeleza kuwa Okello alikuwa mdananda tu wa mapinduzi hayo, hakualikwa na mtu yeyote. Ndiyo maana Aboud Jumbe alipomwona na babastola yake alishangaa na kuuliza, huyu mwamba ni nani na akatokea wapi? Lakini kundi lililomtetea Okello linadai kuna watu wanatamani kumiliki historia ya Zanzibar Na hizo ni mbinu tu za kumpoteza Okello katika historia na kumtupa ili asahulike na kupotea. Wanadai kundi la walalahoi waliokuwa tayari kwa mapinduzi lisilokuwa la silaha za kisasa zaidi ya mapanga, marungu, pinde na mishale ndilo lililofanya mapinduzi ya Zanzibar usiku wa tarehe 12 Januari mwaka 1964. Kundi hili lililoongozwa na Okello asiyekuwa maarufu sana wakati huo, ambaye alikuwa akiishi Pemba akitokea Uganda. Okello aliwatumia vijana wenye asili ya Tanganyika ambao wengi walikuwa wamefukuzwa kwenye jeshi la polisi na serikali ya Shamte. Wanadai Mganda huyu aliwapika na kuandaa vijana hao kwa mapambano mwezi Julai tarehe 8 mpaka tarehe 15 mwezi huo mwaka 1963. Aliwafunza matumizi ya bunduki kwa kutumia miti iliyochongwa kama wafanyavyo migambo kwenye mafunzo. Kazi yetu ni kufanya historia iendelee kuishi na isipotee. Makala haya yameandikwa na Noel Nguzo na msimuliaji wako mimi ni Ignas Magesa.